Tena tunakutana mtazamaji wa PMTV katika Sports Gear Januari 30, ikiwa ni 2023. Tunaalikana katika nyanja za michezo kama ilivyo ada. Mimi naitwa Juma Idi, lakini pia kama kawaida nipo na wachambuzi wangu makini kabisa ambao wana level ya juu katika uchambuzi wa michezo, Ayubu Mgando pamoja na Raymond. Lakini muda si mrefu tutakwenda kuitazama gia yetu ya kwanza. Tutapeleka gia namna hii, nitakwambia kitu gani. Yes, gia yetu ya kwanza moja kwa moja tunakwenda kuangazia uchaguzi wa klabu ya Simba, wekundu wa Msimbazi wakifanya uchaguzi wao siku ya Jumapili ambayo ilikuwa ni Januari 29 pale katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam, ambapo mwenyekiti ama aliyekuwa mwenyekiti ametetea kiti chake Murtaza Mangungu ameweza kurejea katika kiti hicho baada ya kushindana na Moses Kalua ambaye aliangukia katika nafasi ya pili baada ya uchaguzi mkali ambao pia ulikuwa kwa hisia kali kabisa kutoka kwa wanachama ambao walikuwa hawaelewi kamati ile ya uchaguzi jinsi ya kupiga kura. Tutakuja kujadili hilo kwa kiduchu sana, lakini kwanza tumsikie aliyekuwa ambaye mwenyekiti wa kamati ya usajili ya klabu ya Simba Bwana Lihamwike Boniface akitangaza matokeo hayo.
Kulikuwa na mgombea Moses Stewart Kalua pamoja na Murtaza A. Mangungu. Ndugu Moses Kalua yeye amepata kura 1045. Lakini ndugu Murtaza Mangungu yeye amepata kura 1311. Hivyo kwa mamlaka nilionayo kutokana na katiba ya Simba, namtangaza ndugu Murtaza Mangungu kuwa ndiye mshindi wa nafasi ya uwenyekiti.
Na mtazamaji wa PMTV, kama ulivyomsikia Boniface Lihamwike akitangaza matokeo ambayo yalimrejesha madarakani Murtaza Mangungu ambaye ameweza kutetea kiti hicho, na vitu ambavyo ameweza kuongea wakati ule wa kampeni yalikuwa ni mengi sana. Je, ndivyo ambavyo vimemrejesha? Baadaye utakuja kusikia kitu gani amezungumza baada ya kuchaguliwa. Lakini kubwa zaidi tuweze kujadili kwa kiduchu sana kile ambacho kimeweza kutokea jana. Ayubu pamoja na Raymond, wanachama hawakuwa na utaratibu mzuri wa kupiga kura kwa kiduchu sana. Labda mawazo yenu ni yapi?
Yeah, of course. Mimi nafikiri kulikuwa na utaratibu wa kuweza kuwa na uwakilishwaji kwa hawa wanachama kuliko kuwa na wanachama wengi ambao wanakuja kwenye mkutano na kuja kufanya uchaguzi ama kupiga kura. Kidogo inaweza ikawa ikaleta mushkeli kwenye utaratibu kama ilivyotokea kwenye klabu ya Simba. Nadhani wangetumia njia ya matawi kuteua wale viongozi wa matawi kuwakilisha wale wanaoongoza kwenye hao matawi kuja kufanya uchaguzi, ingekuwa ina make sense zaidi kuliko kuchukua idadi kubwa ya watu kuja kupiga kura na wengine wakakaa nje na kukosa kabisa ile haki yao ya kuja kuchagua viongozi ambao wanaweza kwenda kuwakilisha kuipeleka klabu yao pendwa kabisa ya Simba mbele. Kwa nadhani ni swala la kuweza kubadili tu utaratibu, kubadili kanuni pamoja na kuweza kufanya marekebisho katiba ya klabu ya Simba ili kuruhusu sasa uwasilishi, yani kuwe kuna namna ambavyo kuna viongozi wa matawi wao wanaowakilisha wale wanaowaongoza kwenye matawi.
Raymond, unafikiri ni mchakato ndio usababisha mpaka usiku wa manane watu kusubiria matokeo tangu asubuhi?
Lakini pia Nafikiri kulikuwa kuna sehemu nyingi sana ambazo uchaguzi ulikuwa unakwama, na kwa sababu pia kuna wanachama Walikuwa wanaenda pale kuhakiki kadi zao pale wanalipia ndio upate fursa ya kuweza kupiga kura. Kwa hiyo unaona kulikuwa kuna mlolongo mrefu sana, ni mambo ambayo yalikuwa hajatimia, lakini pia kuna muda karatasi za kura pia ziliisha, ilibidi waende watu wakatoe kopi, na kopi zilizokuja zimekuja na sintofahamu, zimekuja kopi ambazo sio colored, tofauti na zile ambazo zilikuwa ni za mara ya kwanza.
Okay.
Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo ni kama hayakuwa sawa ambayo yamefanya uchaguzi huo uende mpaka majibu yanakuja kutolewa usiku wa manane kabisa.
Sawa, hebu tumsikie mgombea alishika nafasi ya pili akisema kwamba hajafurahishwa kabisa na matokeo hayo, lakini analiacha hilo swala, anaupa baraka uongozi ambao umechaguliwa uendelee na kazi. Huyu ni Moses Kaluwa.
Nimekuwa dissatisfied na matokeo, sikusaini matokeo, lakini ombi langu kwenu, Simba ni kubwa kuliko uchaguzi, Simba ni kubwa kuliko sisi wote. Jamani, uchaguzi umekwisha. Kama kulikuwa na makundi makundi ya vunjike na kusambaratika, tuijenge Simba yetu. Tuna jukumu kubwa la kuijenga Simba. Tunaipenda Simba, hatupendi watu. Kwa maana hiyo, ndugu zangu, mimi kama Moses Kaluwa nilikuwa mgombea, nitawapa ushirikiano viongozi. Yale niliyokuwa nayahubiri naamini na wao watayatekeleza kama ni mapungufu, ila niwatakie kila laheri kwenye maisha yao ya uongozi Simba.
Lakini kwa ndugu Kaluwa tutaendelea kushirikiana kama tulivyokuwa tukifanya siku zote, na tutaangalia namna ambavyo tunaweza tukaboresha na kupokea mchango wako wa mawazo kama tulivyokuwa tunafanya siku zote. Uchaguzi umekwisha, tuendelee kushirikiana kuhakikisha tunapambana kupigania timu yetu.
Yes, na huyo ni Murtaza Mangungu, mwenyekiti ambaye ametetea kiti chake. Sasa anakwenda kukaa rasmi miaka 4 kwa sababu alichukua kiti katika ule uchaguzi mdogo baada ya kujiuzulu Crescentius Magori baada ya kukaa tu katika kipindi cha miaka kama miwili. Mangungu akaendeleza na hivi sasa ameingia katika uchaguzi ule mkubwa, anakaa tena miaka 4. Kuna vitu vingi sana aliahidi wakati wa kampeni, tutakuja kuyaona huko mbeleni. Lakini kubwa zaidi sisi tutakwenda kuangazia bajeti ya Simba ambayo wanataka iwafikishe katika nchi ya ahadi, kwa maana kwamba katika michuano ya ndani pamoja na kimataifa, ndani wakichukua ubingwa ama waurejeshe ubingwa wao tena ambao unashikiliwa na Yanga, lakini kimataifa wafike katika hatua nzuri ya nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Ayubu pamoja na Raymond, nikianza kwako Raymond. Tunaona Simba wana malengo mengi sana ya kufika katika hatua kubwa, lakini bajeti inaonyesha kwamba bajeti yao kwa mwaka inacheza kwenye bilioni 13, lakini katika bajeti ya usajili ni bilioni 2. Wanataka kushindana na vilabu ambavyo wakati mwingine bilioni 2 inatumika kumsajili mchezaji mmoja katika kikosi cha wachezaji 11. Hebu tuiangalie Simba na bajeti yake ya bilioni 2 kama ilivyoweza kusomwa na bwana fedha wa Simba, lakini pia CEO mpya aliyeingia akiahidi mengi sana kuweza kuitunisha hiyo bajeti. Bajeti ya bilioni 2 inafaa kwa ajili ya kushindana ama malengo yao.
Anafikiri kwa hapo umezungumzia kwamba kwa wenzetu hasa nchi za Afrika Magharibi bajeti hiyo mara nyingi imekuwa ikitumika kusajili huenda mchezaji mmoja, wakijitahidi sana, yani mchezaji wa bei rahisi labda ndo wachezaji wawili, lakini tunaona kwa vilabu vyetu na ni moja kati ya vilabu vikubwa. Ukizungumzia mpira wa Tanzania lazima uzungumzie Simba, Yanga, lakini kwa bajeti ya Simba ambayo ni bilioni 2.4 napata mashaka sana kuona kama wanaweza kucompete katika level hizo, na matarajio yao kama walivyosema baada ya kufika hatua ya robo finali, nusu finali, lazima uende kama hatua za ukuaji. Sasa hivi inatakiwa unawaza ubingwa. Je, bilioni 2.4 inaweza ikawapa Simba wachezaji ambao wanaweza wakawapa level za kuchukua CAF Champions League? Napata mashaka makubwa sana, hasa ukiangalia kama unashindwa kusajili basi unatakiwa uwe na talent zile ambazo mwenyewe unazikuza na zinakupa matokeo chanya ambazo pia nao unaweza ukaja kuzifanyia biashara. Lakini kwa klabu ya Simba mchezaji ambaye nakumbuka alimuuza kwa bei ngumu Ambao aliletea faida anapata shida, au mchezaji mzao ambaye anaperform katika levels ambazo unaweza kusema anastahili kucheza katika fainali za CAF Champions League napata mashaka. Kwa hiyo nafikiri hii bajeti bado kwangu haina mashiko kama kweli wana ndoto mdomoni, inawezekana wana ndoto ya kuweza kuchukua CAF Champions League, lakini pia kwenye utendaji wa pamoja na bajeti nafikiri kuna mashaka makubwa sana, lakini kwa vile ni mpira wa miguu, lolote inaweza likatokea
Kufika huko. Ayubu, najua una kitu ataka kuongezea. Na okay Raymond. Ayubu, najua kuna kitu unaweza ukataka kuongezea, lakini mimi kwanza na swali.
kabisa.
Je, kuwa na wachezaji wa thamani kubwa hiyo ni kitu kingine tofauti. Kuna mipango ya nje ya uwanja ambayo tulikuwa tunaiona CEO alopita ya ushirikiano, urafiki, kujua mbinu za watu pia zitakuwa zinahitaji bajeti yake. Je, huko uone Simba kama vile walijichomeka kuleta urafiki na kina Al Ahly, Al Hilal, kuna mbinu labda wamejifunza za kutaka kufika hata nusu finali mbali na wachezaji?
Well, unajua mafanikio ya timu huwa yanakuja na vitu viwili. Vitu viwili ambavyo vinaleta mafanikio ya timu. Kwanza ni kuwa na wachezaji wazuri ndani ya uwanja na kuinvest kwenye benchi zuri la ufundi.
Yeah.
Hicho ndo kitakupa mafanikio. Na sawa, unaweza ukawa na mahusiano ya nje ya uwanja na vilabu hivyo vikubwa, mkawa mnaongea, mnabadilishana mawazo, lakini je, utakayoyachukua kule ukirudi sasa kuyatendea kazi, una hiyo fedha ya kuweza kuyatendea kazi yale mambo ambayo umejifunza? Sababu Ahli hawachukui ubingwa wa Afrika kwa bahati mbaya, wamewekeza bajeti yao, utakuta kwa msimu inazidi bilioni 30 na kuendelea. Ukiangalia Wydad, Raja Casablanca, ukiangalia bajeti zao ni hizo kubwa.
Casablanca, yeah.
Berkane wanachukua kombe la shirikisho, bajeti yao ni kubwa. Ukienda Mamelodi Sundowns wanachukua ubingwa, bajeti yao ni nzito kwelikweli ukiangalia. Kwa hiyo mimi nafikiri kitu ambacho viongozi wa Simba wanafanya ni kitu kizuri, kujifunza kwa ajili ya mafanikio ya baadaye, kwa sababu mafanikio pia ni mchakato, taratibu taratibu. Kwa hiyo unapojifunza imaanishi ukichukua kile kitu kija kukiimplement kitafanya kazi leo leo. Kitahitaji muda kiweze kumachua, kisha machua ndipo faida utakapoiona. Kwa hiyo yes, lakini mafanikio ndani ya uwanja yanahitaji investment, tusidanganyane.
Okay.
Kwa malengo ya klabu ya Simba kutaka kucheza nusu fainali ya klabu bingwa, lazima uwekeze.
Sawa.
Wekeza kwa wachezaji ambao wataweza kuifanya timu iwe hatari ndani ya uwanja na kuweza kufikia malengo. Mimi naamini kwa bajeti hiyo ya bilioni 2, sidhani kama Simba wataweza kupata mchezaji, kwa sababu kama unataka kuwa serious kweli ku challenge ubingwa, at least uwe na wachezaji kuanzia milioni 800.
Okay.
Ndipo ambapo utatengeneza squad ambayo unaweza kushindana na wale wakubwa, kwa sababu unaweza ukachukua milioni 800 wachezaji wenye thamani, wenye ubora kumkaribia, yani Chama kama Chama ama wamzidi Chama, kama ilivyokuwa Chama Luis Miquissone kwenye timu moja, na tumeona Simba walivyokuwa na uhatari. Sasa unahitaji wachezaji wale wawe watano sita kwenye kikosi kimoja, at least unaweza ukabato na timu kubwa kwenye kufikia hayo malengo ya nusu fainali.
Okay.
Lakini pia kwenye tight games unajua kunakuwa kuna zile mechi ambazo mbinu za mwalimu zinakuwa zimegota. Kunahitaji zile individual brilliance ya mchezaji kuweza kuamua mechi, na wachezaji ambao wanaamua mechi mara nyingi wanakuwa ni wachezaji wakubwa, na wachezaji wakubwa gharama yao huwa pia ni kubwa. Kwa hiyo nafikiri kuna haja kubwa sana kama kweli kuna malengo thabiti ya kutaka kufika hatua za kuchukua CAF Champions League, basi kuna haja kubwa sana kuwa na wachezaji wenye level za juu, ambapo pale mbinu za mwalimu ambapo zinakuwa zimegota, basi wao wanaweza kutumia individual brilliance yao kuamua matokeo.
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba bilioni 2 zile ni utoto tu, yaani Simba wanacheza.
Kwa bajeti ya ndani, kwa bajeti ya ligi yetu.
Lakini ndo zinawafikisha kila wakati robo finali, na wakati mwingine ilikuwa kidogo tu wangevuka hata kwenye nusu finali.
Kwa nini unajua walikuwa na wachezaji kwa mfano Luis Miquissone. Kuna muda unaweza kupata mchezaji mwenye top quality kwa pesa ndogo.
Yeah.
Scouting hiyo ipo.
Scout, unamwona Luis Miquissone kwa sababu alikuwa na Yudi Songo, waliwafunga Simba hapa, wakamuona kwamba huyu mchezaji alisimama kuliko wengine, hebu tumchukue aje kutuongezea kitu kwenye timu yetu. Walikuwa na Chama, walikuwa na kina Meddie Kagere, kina John Bocco. Hao ni wachezaji kwa level yetu, wachezaji wakubwa, wachezaji ambao kwa level yetu wana ubora mkubwa sana. Kwa kuwaunganisha hawa wakawa timu ndicho kitu ambacho kiliwapa Simba mafanikio, kwa sababu unaweza kuwa na individual players mmoja mmoja wakawa na hiyo quality, lakini kucheza as a team pia ikawa ni tatizo.
Yeah.
Kwa hapo ndipo tunapokuja kwenye benchi la ufundi.
Okay.
Mwalimu akaweza kutengeneza timu, wakacheza kama timu, ikaweza kuvuka. Na haikuwa kazi rahisi. Tunakumbuka msimu wao wa kwanza kufika robo finali walikula 5-5 nyingi sana mechi za ugenini.
Yeah, kule AS Vita, Al Ahly.
Wakajifunza. Msimu wa pili wakapunguza idadi ya magoli.
Msimu wa tatu wakawa wanaenda hivyo. Kwa mafanikio ya kwenye klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho ni mchakato mpaka kufika hapo kwenye nusu finali, lakini you need quality players kuweza kufikia malengo.
Okay.
Lakini hata pia ukilinganisha vikosi ambavyo viliweza kufika hatua hizo, unamzungumzia mtu kama Meddie Kagere leo klabu ya Simba ina mtu kama Habibu Kyombo, ukiweka katika mzani mmoja kuna utofauti mkubwa sana, ni mbingu na ardhi.
Yeah. Ni vitu vili tofauti, uwekezaji unahitajika.
Unawazungumzia wachezaji kama Kibu Dennis, msimu yule ulikuwa una mtu kama Luis Jose Miquissone, ukiwaweka katika levels ni vitu kuna, yani ni levels ambazo ni
Kuna Francis Kahata.
Kwa maana hiyo mnataka kuniambia sasa hivi hakuna wachezaji ambao kidogo wana level na ile ambao Simba ilikuwa inaonekana inatisha?
ngumu sana.
Yeah, of course tukiangalia Simba na mchezaji mmoja mmoja.
Alobaki ni Chama, si ndio?
Ni tukiangalia kiuhalisia Simba wana wachezaji wachache ambao wenye ile top quality ya kuweza kuifikisha timu mbali.
Tuna Chama. Yeah. Yeah.
Labda Inonga Baka, yes, mtu kama Joash Onyango, yes, Mohamed Hussein Tshabalala, Zimbwe Junior, yes, Shomari Kapombe, sawa. Kwenye midfield kuna matatizo kwenye midfield ya chini, hawana tena ule ubora ambao walikuwa nao Simba, kina Gelson Flaca Vieira, James Kotei, kina Tadeo Lwanga, hawana tena type hiyo ya wachezaji.
Yeah. Kotei type hiyo, okay.
Kwa quality imepungua pale. Wanachama kwenye attacking midfield, lakini vipi kwenye playmaker?
Yeah.
Bado Mzamiru, yes, ni midfielder mzuri, lakini je, tunapo sasa ile game tough against watu wakubwa kama kina Al Ahly, timu inahitaji matokeo, ata fit the bill.
Timu inahitaji matokeo.
Sadio Kanoute, yes, ni mchezaji mzuri, lakini kwenye ile level, tuje kwenye eneo la attacking midfield, Chama, yes, Pape Ousmane Sakho on and off.
Sawa. Okay.
Tukija kina Peter Banda inconsistency.
Bwana okay, Mgando, kwa mfano, okay.
Bado kikosi cha Simba hakina quality hiyo.
Sawa, kwa mfano huo nimeona kabisa kuna utofauti mkubwa. Mtazamaji wa PMTV Sports Gear, gear yetu ya kwanza imehitimika hivyo, tarejea. Yes, tumerejea tena Sports Gear ya PMTV, gear yetu ya pili tunaipeleka hivi. Kombe la FA liliweza kuendelea mwishoni mwa wiki iliyopita, vigogo wote Simba, Yanga pamoja na Azam wakifanya vizuri katika ile raundi ya tatu ama 32 bora. Timu zinazidi kwenda mbele, lakini huko mbele mwisho wa siku wanaweza kukutana hawa majanti katika zile hatua zao ambazo tunazijua, hatua ya robo finali, nusu finali na ama finali. Azam tuliona na tulijadili wakati wanapata ushindi, lakini tukawa tunasubiri kiporo cha Simba pamoja na Yanga. Yanga akimaliza wiki pia akifunga wiki katika mechi yake dhidi ya Rhino Rangers, na mnyama akipata ushindi kwa tabu kabisa dhidi ya Coastal, waajiri wa bosi wao, waajiri wa zamani wa bosi wao Juma Mgunda. Nikianza na Ayubu, unavyoona Simba alipata tabu sana kumfunga Coastal. Tatizo ni mfumo ambao ulikuja kubadilishwa na mwalimu Robertinho, ama kuna kitu Mgunda alikutana nacho mbali na kuachua timu? Kuna vitu alikuwa anavitaka kuvikopi ama pia mbinu zake alizitumia katika mchezo?
No, tuwape credit kwanza Coast. Unajua timu kubwa inapostack tusiangalie matatizo ya timu kubwa, ila tuangalie ubora wa mpinzani aliyokutana nao.
Yeah.
Mwalimu wa Coast siku ni simple kuizuia Simba kuwa na ubora kwenye maeneo hatarishi. Kwa hiyo hata aina ya mfumo ambao ameingia nao, aliingia na mfumo wa mabeki watatu, viungo watano, washambuliaji wawili. Of which ukiibadili inakuwa ni watu watano, watu watatu kati, alafu watu wawili mbele, ili kuweza kuleta balance sahihi kwenye jinsi ya kushambulia na kujilinda. Na waliweza kuwazuia Simba big time. Simba wana hatari zaidi kama Chama, mtu kama Saido Ntibazonkiza wakiwa huru kuweza kupick zile passes, Simba wanaweza wakakuangamiza vibaya sana. Kwa hiyo mwalimu alichokifanya alizuia half space, sehemu ambazo Chama pamoja na Saido wanaweza kuwa na hatari zaidi, na kuminya ile mikimbio ya wachezaji kama kina Sadio Kanoute kutoka kwenye midfield deep, lakini pia watu kama kina Pape Ousmane Sakho kuzuia kabisa zile movement zao kwenye zile channel hatarishi. Hiyo ikawa imepelekea Simba wakawa na wakati mgumu sana kuipenya ngome ya Coast. Lakini Coast pia alipokuwa na mpira, yani hapo tumewazungumzia Coast wakiwa na mpira, jinsi gani wanaweza kuwazuia Simba kuona yale maeneo hatarishi ambayo labda wangeweza kuyatumia kupeleka madhara kwenye lango la Coast. Walipokuwa na mpira, counter attacks zao walizokuwa wakienda upande wa pili walikuwa wako superb, walikuwa na peak moment ambazo walikuwa wakijua kabisa Simba sasa hivi wako disorganized, na walikuwa wakienda walikuwa wana hatari. Kwa hiyo tuwape hongera Coast.
Coastal walijipanga.
Mwalimu alienda na mpango mkakati wa kuweza kuwazuia Simba vizuri, Na hatimaye wakaweza kuwasumbua dakika 45 kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili taratibu, Juma Mgunda na yeye ni master, akafanya mabadiliko ambayo yaliweza kuidisorganize sasa safu ya ulinzi ya timu ya Coast, na muda mwingi ile defensive solid ambayo tulikuwa tumeiona dakika 45 kipindi cha kwanza, kuanzia dakika ya 60 hatukuweza kuiona, na Coast walikuwa wanafunguka na Saido Chama wakaanza kujiinvolve na mchezo, wakaanza kutengeneza nafasi na hatimaye wakapata goli. Kwa hiyo nadhani Mgunda amemaliza mtihani wake mgumu zaidi, na si kazi rahisi kukutana na mwajiri wako wa zamani wa Coast.
Okay. Mtihani wake aliufaulu. Alifanikiwa. Sawa. Kwa upande wa Yanga tumeshuhudia wakipata ushindi mzito kabisa wa jumla ya bao 7-0 dhidi ya Rhino Rangers. Katika ule mchezo naona kama vile Nabi alizidisha dozi kwamba Aziz Ki alikuwa anafanya anachotaka. Hebu angalia mfumo ambao ameutumia Nabi. Jana sikuona Mayele, lakini Musonda alitoa kile kitu ambacho mwalimu alikitaka. Tunasema kwamba Musonda ameshaanza kukava maelekezo ya mwalimu.
Baada ya usajili tu kulikuwa kuna maswali makubwa. Musonda ametoka huko ligi ya Zambia akiwa ni top scorer. Watu wakawa na hoji kutokana na mechi ambayo ya kwanza alicheza hakuwa na performance nzuri, lakini pia mechi ya pili hakuscore na performance yake watu walikuwa bado na doubt. Kwa kitu ambacho Nabi alikuja alitetea alisema Musonda ni mtu mzuri na atakuja kufunga mabao tu, msiwe na wasiwasi. Na jana Musonda analipa fadhila kwa kuingia kambani mara mbili, na hii mechi ilikuwa ina maneno mengi kabla nje ya uwanja. Mwalimu wa Rhino Rangers anakuambia Yanga ni timu ya kawaida sana, na hata jana anafungwa bao 7 nakwambia tumefungwa na timu ya kawaida sana. Kwa maneno ambayo yalitokea nje inawezekana akawa alichagiza dozi kuwa kubwa. Na unapomzungumzia Aziz Ki nafikiri tumeona ubora wake, anafanya kazi ya mpira wa miguu ionekane rahisi sana, anapotumia mguu wake wa kushoto ni superb sana. Alikuwa anacheza kama anacheza na koni tu uwanjani. Kwa nafikiri levels ukiziangalia zile timu in terms of levels na wachezaji quality waliokuwa nao kuanzia benchi la ufundi wachezaji, lakini pia uweredi wa mwalimu, tulikuwa tunazungumzia mbingu na ardhi. Na jana magoli yangekuwa mengi zaidi ya pale kama Yanga wangeamua kuongeza gia nyingine.
Nasema kuna watu walikuwa wanasema kwamba kipa ndo alichangia hasa yule ambaye alitoka baadaye. Ni kweli?
Yani ubaya ni kwamba timu ambapo inakuwa haifanyi vizuri basi mindset ya wachezaji wengi inakuwa inapotea na wengi wanakuwa katika levels ambazo sio za ambao wamekuwa wakizionyesha kila siku. Kwa nafikiri timu ilifanya vibaya basi kila mtu anakuwa under pressure, kila mtu anakuwa anafanya mistakes na mistakes zinakuwa nyingi, na unapofanya mistakes katika mpira wa miguu basi tegemea adhabu. Na Yanga jana wametoa adhabu sahihi pale ambapo Rhino Rangers alikuwa anafanya makosa.
Makosa ya mlinda mlango Ashraf pia aligharimu Rhino Rangers, lakini baadaye mambo kakaa sawa. Kipindi cha pili tukushuhudia magoli mengi sana. Gia yetu ya pili inaisha hivyo, tarajia punde. Yes, Sports Gear ya PMTV tunakwenda kuangazia gia yetu ya tatu, gia yetu namba 3, na kubwa zaidi tutajikita katika kombe la FA kule nchini England, Liverpool na Brighton. Brighton akiweza kumwadhiri ama kumdhalilisha Liverpool kwa bao 2-1 na anamtoa katika FA Cup bingwa mtetezi. Anguko la Klopp, anguko la kikosi kizima cha Liver, Ayubu Mgando.
Ya vyote ni vitu ambavyo vimechangia timu ya Liverpool kuwa na msimu mbaya sana msimu huu. Majeraha ya mara kwa mara kwa wachezaji muhimu ambao labda walionekana kuingia na kuweza kurefresh kikosi cha Liverpool. Anakosekana Luis Diaz, anakosekana Diogo Jota kwa muda mrefu, lakini tunaona Darwin Nunez ambaye amesajiliwa msimu huu kutoka Benfica, naye amekuwa on and off nyingi sana. Kwa hiyo bado Liverpool haijapata ule mtengemao ambao kocha Jurgen Klopp amekuwa akiuhitaji kwenye kikosi chake, lakini overall timu ya Liverpool imechoka na imechoka kutokana na mapambano ambayo ameyapambana kwa muda mrefu sana, kikosi kikiwa ni kile kile. Na kwa tunavyomfahamu Klopp, kwa mtu ambaye amfahamu Klopp anaweza kaona ni kitu cha ajabu, lakini toka Mainz 05 anaweza akakaa kwenye timu akaipa mafanikio, lakini msimu wake wa 8 ama wa 7 huwa timu inakuwa dhaifu kutokana na intensity ambayo wanaitumia kwenye michezo yao. Na Klopp ni kocha ambaye huwa haamini kwenye rotation, huwa anaamini kwenye first 11, na hicho ndo kitu ambacho huwa kinawafanya timu yake ikichoka huwa inachoka moja kwa moja.
Yeah. Hakuna mbadala ambao wanasema anategemea.
Katika misimu mitano yote ambayo wanapigania ubingwa, Klopp alikuwa anatumia first 11 ile ile. Kwa hiyo imefikia kipindi wachezaji sasa wamechoka, na hiki ndio ambacho tunaanza kukiona.
Madhara ya moja kwa moja wachezaji kuchoka. Jana magoli waliokuwa wakifungwa Liverpool, ulikuwa unaona beki ziko wapi? Why imekuwa rahisi sana kwa Brighton kuweza kuona hizi nafasi na kuweza kuishambulia Liverpool.
Yeah.
Na jana hawajafungwa tu kwa bahati mbaya, wamefungwa huku Brighton wakiwa wamewatawala Liverpool. Hivi nieleze lini ilikuwa ni mara ya mwisho Liverpool anafungwa na mpinzani afu yeye akiwa ametawaliwa yuko hoi? Kwa hiyo hii ni dalili ambayo inaonyesha kwamba Klopp kwa sasa kama ile ushawishi wake kwa wachezaji wa Liverpool inaweza ikawa imefikia mwisho, kwa sababu hata motivation wise kocha akikaa muda mrefu na kikosi kuna namna ambayo anashindwa kumotivate wachezaji, kwamba wachezaji washazoea sauti ile ile, wanajua motivation ya kocha ni hii.
Ni kipindi kirefu sana.
Yaani hiyo pia inaweza ikawa na madhara. Anahitajika kocha mwingine ambaye ataenda kumwaga kile kikombe cha wachezaji wa Liverpool kiwe kabisa cheupe, alafu aanze kufeed material yake, labda Liverpool anaweza wakarejea kwenye ule ubora wao. Kwa so far kwa hapa alipofikia timu iko dhoofu sana.
Yeah.
Lakini pia timu ambapo inakuwa haiperform vizuri, basi unategemea mwalimu anaenda kwa wale wachezaji wake wazoefu ambao walikuwa na experience ya kutosha.
Sawa.
Mtu kama Mo Salah nitegemea ilikuwa ndio muda wa kuchukua timu na kuiweka mabegani, kuisogeza, lakini naye performance zake zimekuwa in and out. Lakini pia eneo la midfield, yani Liverpool unapocheza nao, yani sijaiona Liverpool ambapo ipo wazi kama ambayo ipo sasa hivi, ni kama ile ambayo walikuta mwaka 2016. Kuna mashimo mengi ambayo anatakiwa kufikia, na kama nilivyozungumzia wachezaji wamekuwa na majeruhi, lakini pia usajili wa Gakpo ambaye tulitegemea anaweza akaklik, ametoka PSV Eindhoven akiwa na performance nzuri, lakini anakuja EPL ana struggle. Kwa nafikiri kuna mambo mengi ambayo anachagiza, lakini pia inawezekana ikawa ni muda sahihi wa wachezaji pamoja na benchi ya ufundi kusikia sauti mpya. Wachezaji wana tabia ya kuchoka sauti moja kama alivyozungumzia Ayubu, lakini all in all Liverpool wanapata shida sana. Msimu uliopita walipoteza pointi 22 tu katika ligi, lakini msimu huu tayari wameshapoteza zaidi ya pointi 25. Walikuwa hawajafungwa mechi 70 pale Anfield akiwa na Virgil van Dijk, lakini msimu walikuwa wameshafungwa.
Okay. Okay.
Kwa hiyo unaona kuna performance ya timu imeshuka na inawezekana Klopp ikawa iko hoi taabani, yani wana struggle kwenye kila eneo ambalo
Imeshuka na timu inaonekana kabisa imepoteana kwamba
Na kwa bahati mbaya zaidi kuna baadhi ya matatizo ambayo yako nyuma ya pazia inaweza kawa yanachangia Liverpool kutokufanya vizuri, kwa sababu Michael Edwards, mkurugenzi wao wa ufundi wa muda mrefu na ameisaidia kwa kiasi kikubwa sana kuijenga timu ya Liverpool akishirikiana na kocha Jurgen Klopp, ametangaza kuondoka kwenye timu.
wanalifanya.
Ameondoka.
Lakini pia wamiliki wa Liverpool Fenway Sports wanataka kuiuza club.
Wanataka kuiuza klabu, sio?
Kwa kuna vitu vingi ambavyo haviko sawa kwenye klabu ya Liverpool.
Ni anguko kubwa ambalo litahitaji baadaye kabisa uwekezaji mkubwa mpya. Nafikiri Klopp anaweza kaendelea anaweza, yani anafaa kuendelea, isipokuwa tu vitu fulani vya fedha pamoja na uwekezaji kiujumla unaweza ukatia shaka katika klabu ya Liverpool. Kuna mengi sana tungeendelea kujadili, lakini time imekata fulani hivi. Nafikiri tuishie hapo katika Sports Gear ya PMTV. Time ya kumaliza kipindi hiki ndicho ambacho kinatupa nguvu ya kuandaa kipindi kijacho. Anguko la Liverpool likiishia hivyo, wategemee labda katika Champions League, EPL hakuna chance, lakini pia FA ndo ameshatoka, Carabao Cup ameshatoka. Basi kuna mengi sana tutakutayarishia kwa ajili ya time nyingine kwa hapo kesho. Mimi naitwa Juma Idi, kwa niaba ya wachambuzi wenzangu Ayubu Mgando pamoja na Raymond, nikutakia utazamaji mwema wa PMTV. Usikose kusubscribe pale katika simu yako ama katika kifaa chako chochote, laptop, computer, ingia katika YouTube, andika PMTV, then una subscribe na kuweza kutazama channel hii. Bye bye.